Travel from Nyamasaria to where you stay.
Yeah, I do travel.
Yeah.
How do I move?
I think some people, they just don't know how to handle fame.
If someone can say anything,
They can say anything, but msee hawezi kuwekelea mtu kunuka. You are not born with luck in this life, bro. Utateseka. The opportunities will come, you won't know what to do with them.
you'll fumble.
Opportunities, yeah, they'll present themselves.
You'll just fumble opportunities left, right and center.
Yeah.
Instagram unaona kuna pressure ingine hapo ndani. Hapo mimi niliambiwa ukiingia tu hivi hivi, depression itakupiga we kijana.
True, true. True. True.
Niambia venye life imekuwa ikimpiga sijui box nini. I even went to a place, the girl ako tu na mattress fulani hapo.
I think hii narrative inafaa kuchange. There's no it's written ati wewe usome, ukimaliza kusoma utapata kazi.
Sasa that was a sold narrative. Money is like once, they're insatiable. You can't satisfy them all mpaka useme now bas, sasa mali imefika, nimetosheka.
Nimetosheka.
Si utasupport tu mwenye nakusupport jameni.
Yeah, vuna mahali unapanda, and that was it.
Yeah, utasupport mwenye nakusupport. We support those who support us, nothing changes.
Who came up with this idea ati if someone dies now you have to put the roadside harambees?
Now you put music, sijui
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 106. Wewe
106, eh? 106. I mean, yeah, and we are moving.
106, bro. How have you been, man?
I've been good, I've been good. Much better. Nimepona homa. Homa wanted to kill me.
Oh my goodness, man. Those poverty diseases, bro. Man, you've insisted with those things, man.
It wanted to kill me, manze.
How many times do you catch homa in a year?
Man. Ni kitambo tangu homa inipate.
Si kitambo, man. It was just recently that you had homa. And then you started again, homa.
See,
Homa, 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 man.
I think juu sijui juu natembea hiyo vumbi, someone sneezes kwa ground.
Hey, bro, man, it's all of a sudden it has decided to be dry.
Kisumu mimi sinashindwa na hiyo weather ya Kisumu.
Kisumu is hot.
It's hot, it's dry. Aya, tukitoka hapo tunaingia tu mvua. Me, better we maintain rain.
Man, me, I love rain. I love rain.
Oh. This is what it is, man. So me, I've been good.
I love rain. I love the chill weather.
Yeah.
There's just something about it, man. I don't know what's happening to this Obunga guys. They're making a lot of noise with this thing. Who came up with this idea that if someone dies now, you have to put the roadside harambees?
Bana. Now you put music, sijui if mi ushindwa.
What's happening, bro?
If juu hata the logic behind it. How, you can't collect money venye mnafikiria. Hizo ma 10 10 na 5 5, how till when uta collect pesa ngapi hapo kwa barabara?
Leave alone that. You're forcing someone to contribute for someone that they didn't even know.
Exactly. To make it worse, unaweza pata ni mwizi. The people who are dying right now in Kisumu are thieves. Okay, no, not everyone, but most of them.
Not everyone, yeah, but most of them. I understand there's this gang wanajiita Not Nice Gang.
Yeah. Not ati not nice.
Wani not nice ama sijui nini. Yeah, this boy mwenye alinini.
Naonaga wakipost after mwenye alikufa sijui gunman sijui nani. Yeah. Hata leo, the day of the recording, there's someone has been killed. In where, niliona nani alipost, someone posted ile area iko wapi? Near morgue.
Area ya na yeye alikaribia tu Sayuni.
Alijipeleka mwenyewe.
Alijipeleka tu karibu na morgue. How do you snatch someone's phone next to the morgue, man?
Tunataka tu kuingia hapo. Unaweza pata funny bit, maybe alienda hapo kuona jamaa wake or a friend.
Oh my goodness.
Then kutoka wakaamua kusnatch and it went the way it went. So, but Kisumu imekuja mbaya. Unaona when was that?
Oh man, yeah. There's also this nini former MP's kid who died. Someone Were.
Yeah, someone Were, Annington Were.
The kid was called Annington Were, yeah. Yeah.
Juu tu ya wizi. He was with a friend, I think walikuwa wametoka sherehe. But sioni logic.
Sherelen.
Why was he walking hiyo time? Ama juu alikuwa anaona wako wawili.
You never know. Maybe I think they stay around that place. So maybe they were just walisema wacha tu, yeah.
So it was just a walking distance. So these people attacked them and started stabbing them.
Let's just walk. Yeah, I understand from the story that I heard, there were two, and then the friend ran away to go call some border guys. So by the time they were coming back, umse kumbe alikuwa ashastabiwa juu alikuwa.
Ashastabiwa. Juu kisu unajua it takes a very short time. That's why just run.
Bro, and that's so sick, man. Me, I really don't know what's happening, man.
So sick. Aya, that, when was that? On a Saturday. On Saturday, I think nilikuwa nimelala kwa studio Nyamasaria. Juu ya hiyo mambo na homa. Even traveling was difficult. Nikasema acha ni doze tu hapa because on a Sunday I was supposed to be in the studio.
You mean you travel from Nyamasaria to where you stay?
I do travel. How do I move? That's traveling.
Kwani, hey.
We are sorry, boss. You know, we are sorry.
Oh, yeah, that's traveling.
Yeah.
So I decided to sleep in the studio. Asubuhi kitu, when was that? 5. Yeah, it was 5. Nasikia nduru. So I'm like, she was a woman. It was a woman actually. Anapiga nduru. Nashinda nini inafanyika? So naamka, nafungua window. Naangalia hivi. Amenyang'anywa na watu fulani wamebeba mapanga. Hata watu wa boda waanze kuwakimbiza. Aliingia tu kwa bush fulani, aliponea kidogo sana.
The guy now. The thug.
The guy. Walikuwa wengi, hao wengine wakakimbia, ni yeye alikuwa amebaki nyuma. Akaingia kwa certain bush, akapotelea potelea huko, but people were so angry at those people. 5 a.m. 5 bana, watu wanaenda shughuli zao, people, watu wako kwa barabara. Watu wa boda wako hapo. It was so sad.
But one thing I hate, to be honest, I really hate this roadside harambees, man.
Ah,
I don't know where this, and does it only happen in Kisumu?
Zinafanyika, actually zinafanyika kila place.
Walai.
Kila place.
But who came up with the idea? I can't hate the guy, but the way it's being implemented, ndo mbaya.
Mi place idea ilitokea, I think ilitokea kwa harambee. You see how people do harambees? So they were like, okay, kama hii ni harambee, but tunaweza ifanya kila siku sasa. So isikuwe ati ni ya meeting ya nini, tuiweke tu kando ya barabara and we collect the money from the people. Because me, I don't see, mbona nikupe pesa na mimi sikuwa nakujua?
Bana, I don't even know you. Kwanza ufanye makosa, unapita na gari, unapita na boda, or you're even walking. Sasa kutembea ndo mbaya. Watakutusi from the moment unatokea huko hadi upite hadi bro.
Bana. Wanaanza kukusifu kwanza. Kiongozi.
Bro, let's do nani.
Ukishakawanyima do sasa wanaanza matusi. Ah, but fuck it, man.
It's so embarrassing, man. Wewe imagine tu bwana.
Then wanapiga kelele. Plus, do they get permits?
Yeah.
Akina nani wapea permits?
I don't know. Mi sijui hata vile hawa wasee huwa wamejipanga. And most of the time it's just in these informal settlements.
Ah, inakuwa tu informal. Huwezi pata hizo vitu informal settlements. Huwezi.
At times nasikianga wanaita hadi majina za wasee. I'm like, hey, huyu msee anajua hadi hawa watu.
Wanakuita.
So imagine you stay around there ama you're working around there alafu ukose kutoa do, bro. Utatajwa kutoka harambee ianze mpaka iishe.
Watu nakwambia watu wametajwa hapo. Huo mtu amenyamaza tu actually before ukam. Watu wametajwa hapo since ile time ile since ile utoke. Yeah, watu walikuwa wanatajwa tu, oh Sharon wa mayai. Oh sijui nani. Hatujaona nini yako, oh sijui nani. Amenyamaza tu juu I think the time pia inawapiga noma. They need to return the equipment.
Imagine sasa if politicians were doing their harambee in that way.
Politicians.
Yeah. So instead of using their own money, watumie pesa ya wananchi.
Okay, nane
Genuinely.
with our mentality, then ya watu wanaweza wapea do. I don't think.
Hata kama ni genuine person.
Okay, well, genuine utapewa pesa, but itafika point Kenya, you just know Kenyans watakuruka.
Yeah, it's a funny thing because I think Mulamwah posted something. Someone asked, let me get it.
Patrick Mulamwah.
Ah, it was the opposite way now. For Mulamwah, it was, Mulamwah explains why Kenyan celebrities rarely help fans financially. Yeah, but to be honest, man, the inboxes are always crazy.
Yeah, that's very, very true.
Kwanza if you are a celebrity, bro, msee atakupatia shida yako zote, shida zake zote, atatuma hata mapicha, bro, I'm sick, sijui nini ilifanyika, sijui nini. Hey man, it's usually crazy. So, for him, his reasons were one, because sometimes celebs have their own struggles too, mental, financial, etc., which is true.
Very, very true, because they are human, they are human beings too.
Which is true. Yeah, look at someone like, for example, Mustafa.
Mustafa. Colonel.
Mustafa Colonel, yeah.
Yeah.
The guy started off well. But all of a sudden, man, I don't know where shit usually hits the fan, but just know as a man, lazima I catch up.
Yeah, very. Yeah, but hii ya Mustafa mi ilinishangaza. Okay, haijanishangaza juu straight tumesikia. Unakumbuka hata kina Makmuga from the song.
Yeah.
Yeah. But it's crazy. How can you be an artist and then all of a sudden?
I think some people, they just don't know how to handle fame.
Yeah, exactly. Unaona ni kaa ni pesa itakam forever.
But also, is there a manual on how you should handle fame?
But you should get, immediately umeingia kwa hiyo fame light, you should get someone, a mentor or someone akuelezee venye hii kitu unafaa kuwa unafanya.
Why? But I'm living my own life. Why should I depend on your advice?
No, because you have never experienced this thing.
I've never experienced it, fine, but I want it to be my own experience.
Akwambie
I don't want someone to guide me.
to live.
Yeah.
Yeah, now that's the problem. But maybe
Nataka ni wacha niishi nikule hiyo pesa nisote mrudi mnitusi. Oh, alikuwa anafikiria kana siku hizi amesota. It's all part of life, bro.
Man, unaweza ingia depression.
Depression tu kama uliingia hapo ka ujui kitu ulikuwa unadu. But I think we have reached a point where all information is out there.
I don't know why people usually fight. Mtu ana fight tu yani. Going down is usually never the end. Okay, you love it. It will reach a point where you lack. Lacking does not mean ati sasa utafuti. Unaona? Hapo I don't know, man. Hapo ndo tunakuanga na shida.
Plus there's a quote
I think wase who expect tu msee unakuanga tu up all the time, up, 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 up.
Then our view, you see our view on celebs. Si mtu akiwa tu celeb hivi tunadhanigi akona ganji.
Hakuna do. Lazima ukuwe na do.
You know.
When celeb aje na una do.
And I was seeing this thing of Eric Omondi, sijui alikuwa kwa interview gani. Anasema venye when fame now started coming, but baadaye alikuwa anatumia matatu. This guy alikuwa anaingia kwa matatu, people wanadhani ni skit.
Bro, unaweza hata jificha.
Ati we, kwani kamera ziko wapi bana? Yes, nini, nani anaturecord? And this is your life. Wewe unaenda place unaenda. Unaona? Na hata hiyo time ana fare, anatembea hadi a certain place, anapanda gari hadi a certain place, then from hapo to mahali show iko, he walks. Unaona? So kuna hoodie umejifunika. Alisema alikuwa anafika show, anapata Churchill, and Churchill was like, "Hey bro, unanuka aje man? Umetoka wapi?" This guy has walked.
History ya jasho kumbe. Timo, endelea na moyo huo huo.
Awe kwenda huko bana. So you see, Polo.
Ah, haikuwa Timo, nani anaitwa nani? Oh, Polo.
No, maybe hiyo ni beef yao na Mwaf, man. Maybe Mwaf was lying. How can you know, man?
But sidhani kama mtu anaweza danganya na kitu kaa hiyo, bro.
Bro, beef.
Kuna but let me tell you,
Beef someone can say, beef someone can say anything.
they can say anything, but msee hawezi kuwekelea mtu kunuka. Mtu anaweza kuwekelea everything, but kunuka, bro.
But kunuka. Lakini why?
Imagine atukue tu unanuka vizuri alafu ukikaa ati tukue na beef ati sana anza kusema ule msee hunuka vibaya sijui nini. Kuna vitu huwezi ekelea mtu, bro.
What happened to nini, correcting someone in private?
But by the way, how did that beef start? I think Polo, kuna kitu Polo alifanya.
Kuna kitu Polo alisema.
Yeah.
Na ilikuwa inaendelea na hii mambo na ati Mwaf na Roots, kitu kama hiyo. So because kwa the response Mwaf alikuwa na respond about hiyo story yake na Roots, alafu ndiye akamalizia hiyo story ya
Ah. Wakisema nika ye ulipwa sijui nini nini nini.
Yeah, yes.
Hey bro, and that was crazy, man. Hiyo beef ilienda. I think wametoa hadi video ya Mwaf akijaribu kurap kitambo. Umeicheki?
Walai, do you have it?
Eh. Niko nayo but it's long, man. I can't play it.
Ah, utanionyesha.
Yeah, ndakuonyesha, man.
But people do trace.
It was a crazy thing.
Si hata Sakaja alikuwa na rap ama
Sakaja was a gospel artist, yeah.
gospel singer. But bottom line, the thing is we never know. Beef huwezagi jua which is which. But Polo kama ni ukweli manze, hii na ilichoma.
Bro, usinuke.
Ilichoma.
Tumeona kwambianga kitu kila siku. Do everything else in your life, but kunuka, bro.
But usinuke.
That is where you draw the line.
What happened to mwanaume ni kunuka jasho?
Ah, kuna hiyo kitu yuko uongo. Hata ukinuka jasho. Me remember while I was in uni, kuna dem fulani alitembelewa sijui na kuzo wake ama sijui ilikuwa nani boy. Huo jamaa aliingia kwa hao, toa tu viatu mguu zinanuka. Bro, huo dem alikuja tu kwangu juu msee, hadi akaspend the night juu msee mguu zake zilikuwa zinanuka. It was that bad.
Walai.
It was that bad. So unaweza imagine.
Singo manzejo. Hiyo ni ukweli, it's true. Hygiene very very important.
It's very important, man. Kwanza kwa unajua unanuka mguu, man. Hey. Alafu in my head I'm always like, okay, fine, si tunasikia hii smell. Huwezi nidanganya tu usikie harufu.
Of course lazima uisikie juu ya the first whatever. Remember lazima utaisikia ya kwanza. Hata place before utoke kwa nyumba utakuwa
But now how do you know? Sasa wewe ukijua mguu za bana, hizo ni embarrassment zingine pia.
kwanza muingie kwa nyumba, so let's say it's a party and then utoe kiatu. It's just nonsense.
Hii. Bro, man. I know, I understand that some people have sweaty feet, but unafaa kujua, okay, fine, I have sweaty feet.
Yeah, so
What kind of shoes should I be wearing?
Actually opens, avoid closed shoes, vaa open.
Avoid closed shoes. Yeah.
If you are the armpits guy, shave armpits. Na utumie ile stuff wewe huita aje, deodorant.
Deodorant, kuna deodorant, kuna roll-on. And then also normalize using body splash as men also, man.
Manze, kwanza wanaume sisi tunakuaga tu hapo. Ati mwanaume ni kupaka Vaseline na kutembea.
Bro, zi, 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 zi. Nukia poa, bro.
Yeah.
Jaribu tu unukia poa, man. Kunuka vibaya.
Manze.
Sasa tunaona Polo anagongwa.
Anagongwa bana, but it is
And remember that is what the internet is going to remember him for.
walai, hiyo naye itakwama kwa akili.
Kunuka vibaya.
Hiyo jina ukisikia tu place yoyote.
It means everywhere atakuwa anaenda, akiingia tu hivi, watu watakuwa wanataka wasikie ananuka ama anuki.
No, actually, na alikuwa anagonga gava vibaya sana. So hao watu wamepewa hata nini, points za kumpiga nayo. You can't tell us anything na venye unanuka sijui nini nini nini.
Unanuka, man.
So if that itabidi amechange.
Bro, na niliona kapost sijui ati oh, kuna time fulani Mwaf akiwork Ghetto Radio alikuwa na kina Mbusi sijui nani. So ati alikuwa na claim ati Mwaf, since nywele ya Mbusi, unajua Mbusi ako na hizo madredi mob. Ati sasa ni kaa nywele zilikuwa zinanuka, ati Mwaf alikuwa na spray Doom kwa nywele ya Mbusi, man.
Walai.
Eh. Alafu comment section ndio ilikuwa inanimaliza. Watu wananiambia, "Bana, we maliza kunuka kwanza ndio ukuje utuandikia vitu kaa hizi."
Ayawa.
So imagine.
Mwaf alimaliza huyo jamaa.
By the way amemaliza, man. Hey bana, hata imefanya nika realize there is no bad abuse than mtu kuambia unanuka.
Hiyo nayo inachoma. Hiyo inachoma. Hiyo watu ukiingia place yoyote mtu na ananuka leo ama amechange. Plus that hiyo kuprove it the other way ni ngumu sana. Prove that okay, utanunua ndio.
Ah, nunua tu deodorant, bro. Nukia tu vizuri. Anza tu kunukia vizuri.
Utanukia vizuri. Utanukia vizuri ndio, but watu watasema kama si Mwaf. Kama si Mwaf wewe ungekuwa bado na
Hiyo nayo ni ngori. Mwaf amemaliza career ya huyu msee.
amemaliza walai, trust me. Amemaliza. But that's theirs. Acha wa nini.
They see how they handle it, bana.
Men should learn from that though.
Yeah man, but kunuka naye ni mbaya, man. Tuache kunuka.
Sana.
So that was point one ya nani, and then point two alikuwa anasema because some fans have really bad approach methods. True. True. May remember at one point I was handling an FB account for someone very prominent in this city. Bro, ulikuwa unaingia inbox unapata mtu already ashakudampia picha ya hiyo wound yake. I'm like, ashatuma hiyo picha kwa inbox.
Asha kutumia inbox.
I'm like, was this really necessary, mse?
But you know these people have
You might be suffering, but really?
hao watu wako na hii mentality ya you have a lot of messages, which is very true. So most of the time you don't view them. But anaona kutumia vitu kama hizo they'll catch your eyes. Like, hey, huyu ni nini huyu mtu ananitumia hizi? So maybe nikidhani hivyo ndio hao watu hufanya.
Plus this thing, mi huambia, hata niliambia Shadi last time na tulikuwa tunavurutana. Mi nilimwambia life is all about luck, mse.
Yeah.
It's all about luck, man. Maybe out of those 1,000 inboxes, huyu mse anaweza chagua tu hata mse mmoja ndamsaidia.
Asema acha nichague
So ni luck yako pia, man. If you are not born with luck, hey bro, tateseka hii dunia.
Walai, this thing is just luck.
It's luck, man.
Ukiangalia tu yani it's just luck.
It's luck. Nobody chose to be born on this earth, Buddha.
Exactly.
Nobody chose to be born in the informal settlements. But that does not warrant ati sasa uende uanze kunyonga wase huko hapo nje sijui ni nini.
Ati wapige chuma sijui nini.
Yeah. Wase wangapi wametoka informal settlements na wamemake it in life?
Na wakamake it.
Still, maybe it's luck. But ndo maana nasema if you are not born with luck in this life, bro, utateseka. The opportunities will come, you won't know what to do with them.
Yeah, by the way. You'll fumble.
Opportunities, yeah, they'll present themselves.
You'll just fumble opportunities left, right and center.
Yeah.
Too bad, man. Plus, umesema hiyo kitu mpaka nikakumbuka, you see that the guy tumesema mwenye aliuliwa sijui gunman au sijui nini. Turns out he was a mechanic. The guy was even working. He was hapa jua kali tu. Then the guy who posted, sitaki kumtaja though, alikuwa anasema nini, watu walimuingiza kwa hizo mambo za wizi, those ghetto girls. You know, you have not interacted with ghetto girls. They have very stupid mentalities.
What's their mentality?
Weekend enda tu hiyo place inaitwa aje?
Sherehe.
Sherehe, naenda sherehe usiku, enda ma hideout, masijui wapi. Kuna hizo pikipiki fulani zinakaa zimekuwa deformed,
Bro, nimeona hizo vitu in town, sijui inakaa hivi mtu
hizo. So inawabamba, hizo ndio vitu wanataka wabebwe wapelekwe hizo manini sherehe usiku wakishatoka dunga sijui nini. So if you are a boy mwenye ako into them, that's what you'll do. Una hiyo do. So unaingia kwa wizi, unaona. Anyway, that was just a by the
And you know, funny thing, because there's this nini anaitwa Yaga, unamjua?
This is South Sudanese.
Yeah.
Yeah.
So he posted, these females look very expensive on social media, but in real life, a lot of them are worse than you. He was talking to the boy child.
Worse. Bro, worse. Very, very. Mi nimeona wengi. There's a girl. She was my client actually. Bro, nikijua udem mwanzo mwanzo, this girl was, yeah, zile standards fulani mpaka ushindwe, huyu her boyfriend mwenye walikuwa tu watu wa magari. Kumbe these were kahaya people. Like tuseme you are driving, si ati ana hire gari, you are driving for those kahaya people.
What?
Hizi gari zenye if you hire my car, I give you the driver.
Yeah.
So hao ndio watu walikuwaga na date though, they ya kujua. Na alikuwa ameweka class hapa. Life went, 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 went. Na alikuwa anaishi the same building place tuko na studio.
Yeah.
So kuna day All of a sudden akaanza tu kunizoea nini, ananiomba 100 ya lunch kama mchezo. So me, I was like, "Are you joking?" Ama akaniambia, "Zi, zi, zi, zi." Day fulani tu usiku akakuja na akaniweka tu chini, akaniambia venye life imekuwa ikimpiga, sijui box nini. I even went to a place, the girl ako tu na mattress fulani hapo, na nikampea 100, akaenda sijui akanunua mandazi.
Bro, lakini nguo atanunua, kung'ara, kung'ara watang'ara.
Nguo nayo hiyo ilikuwa hivi. Hata ukimwona nje, ukimwona huku nje,
Yani for the girls, they'd rather mtu alale hata na Indomie, lakini kung'ara, msee, na kuset standards.
ang'are. Unasema nini? This girl told me ati ilifika point akaniambia ati, "Can I be your roommate?" But now we can't be roommates. Hata wewe unajua hiyo doesn't make sense. I was like, this girl, mi nilikuwa namuonea class. So kuna wanaume wengine huko nje were seeing that class and
Imagine, definitely angekuwa roommate wako, si mna expect msplit rent.
Yeah.
Kuna days atakuwa short.
Exactly.
Inabidi uende step up.
When to step up ulipe kile.
Food kwa hiyo wao, bro, it's all on you.
Ni wewe. So that roommate thing won't work. Sahi I think ako home. So these women, men wanafaa waone hiyo kitu. These classes zenye unakuwa raised, sijui nini, the girls manze are worse. Most of them actually. Kuna wale wako sawa, but most of them are huko chini because men know how to survive. Do you know men know how to survive?
Me one thing I always say, hata ladies of class hautawapata hizo social media, sijui nini.
Huwezi wapata. Huwezi wapata. In fact, someone said, kuna jamaa aliwahi post
Ama hata kipost, utaona tu amepost tu food.
Yeah, such stuff.
Lakini ule mwenye anang'ang'ana, oh, apigwe picha kwa location fulani, sijui amwea wea.
Mnafika tu hivi place, picha.
Bro.
Oh, sijui nini. That's wanauza hiyo lifestyle, social media lifestyle.
Bro, me, I hate that thing, man. I always find that thing to be nagging.
I know it's a wave juu au mademu wakifanya, wale mademu wengine pia wanataka kufanya. Sana sana Instagram nasikia, that's why I'm not even, okay, I'm on Instagram but sikuwagi active.
But you're not active, yeah, I can tell, yeah.
Yeah. Because Instagram naona kuna pressure ingine hapo ndani. Hapo mimi niliambiwa ukiingia tu hivi hivi, depression itakupiga we kijana.
True. True. And that's why I would say, that's why a majority of people prefer TikTok.
Yeah, actually.
TikTok, unajua algorithm kuna venye imegawa. Kuna wale watu wenye wako kwa class fulani. Ni kama imewasegregate into different classes. The type of content huu utapata labda ile content ya vienyo. Wale wa class watapata hiyo content ya class.
Watapata content ya class.
You see?
Yeah. Because someone said, mtu alisema hadi ati mi nipe tu simu yako niingie TikTok, kama wewe unakuwaga mtu wa TikTok.
But Instagram,
Kupitia tu videos ka 20, I'll know the kind of person you are. Kupitia tu, okay, I'll not know you like fully, but I can tell category gani huyu mtu yuko, because TikTok imegawagawa. Nikipitia video zako nitaona huyu jamaa anakuwaga mtu wa hivi ama hivi ama hivi ama hivi. That's why people love TikTok. Hey, Instagram huko achana nayo man.
Hey, Instagram, bro, haikuprotect from anything. Inakuonyesha, bro, this is the world.
Anything.
This is how people live.
This is the thing. This is life. You see? And unfortunately watu wana fall under those pressures and
Kwanza our ladies, man.
Too, too bad. Too bad, man. So hiyo list, we are on a certain list. Hiyo list imeisha.
Tutaendelea. Zii, there were like 5 points. Aya. Number 3. Some fans are con artists pretending to be in situations that they are not true. They're also those kind of fans.
Yeah, but you see, money is never enough. So me, if I can just text you, "Oscar, mi ni mgonjwa, oh, sijui nini, nini."
Bro, nimekwama. Sijui nini nini.
Mi natuma tu just in case hiyo yangu ndio you have said life, you have said life is about luck.
Actually, kuna wase hutuma, yeah. Luck. Yeah.
Mi naweza tuma hiyo message na nisahau. Wewe siku moja ukiniangalia tu useme, "Ah, acha nisaidie huyu because of luck," unitumie hiyo do. You see? Au sitakata.
Just a good example. Look at these guys at Kamiti.
Yeah, in Kamiti. Wanatumaga tu ma messages, oh, sijui nini nini.
Hey, hiyo container. Unafikiria hiyo story ya hiyo container wametumia wase wangapi?
A lot.
And out of hiyo container kuna this one person mwenye alikuwa na container na imekwama ukweli.
Yeah, by the way. Hata rent, hii ya rent.
Hii ya rent, school fees,
School fees, man.
pocket money.
Those people have conned people out.
They have. Actually, someone told me, man, a lot of those people hapo ndani ya nini wamenunua land, wameinvest actually.
Yeah, even there's a clip, there's a, not a story was done with NTV. Hao watu kuna place they are making those calls na officers wako tu hapo. Wamesimama mahali pale.
Sinasikia hu collect pia yao pia from that nini.
Asi ukigonga msee wana nini, unawapea tu yao. And then those phones, kuna mashimo hapo, unaziweka kwa kibag, ziko sealed, mnaziweka hapo ndani and then mnarudi kwa macell zenu.
Yeah.
Which, if you are stupid enough, you'll be conned. Okay, wanasemaga you don't say stupid because unajionaga mjanja sana until it happens to you. Because these con people, ideas zinakuja every day.
Yeah.
Every day. Unaweza jua hizi and then wakuletea ingine nini mpya.
Because maybe your mom needed money. Alikuwa anahitaji do mpaka mkaongea, akakwambia okay nitumie. Alafu all of a sudden message inaingia, Oscar usinitumie hiyo pesa kwa ile namba, nitumie kwa hii namba yangu ni kama, and you will say okay, acha nitume na utume.
Me, for me, one thing I always find funny ni hii yenye wasee wana nini namba yako, wanahack hata kama ni account yako ya WhatsApp, and then wanaambia, wanapigia watu ama wanaambia, "Bana, nitumie, nitumie, nitumie," and people still send because they know it's you.
It's you. Kwanza hiyo ya WhatsApp inakuwa worse.
You see? Me, that thing once happened to my mom, man. Alipigia wasee ati wamtumie, wamtumie doa, so akamtumia, wakamtumia, wakamtumia.
Wallahi.
So at the end of the day unaenda palafu we unajua line yako inakuwa blocked. So mtu akikupigia haingii, but anapata message. So definitely mtu atajua, this is someone in distress, let me see how I can help. So akatuma do, akatuma do, hiyo pesa yenye pia ilikuwa kwa akaunti yake ikakuwa wiped out yote. And you can't tell me ati Safaricom hakuna venye wanaweza revert ama kustop kitu kaa hiyo.
They can, they can.
They can, and I'm sure maybe some of their employees are usually part of these things.
Exact. Every village iko na mwendawazimu wake. You see that Safaricom place, that KPLC, hizi parastatal kubwa kubwa bana, kuna au their staffs. Kuna vijana walishikwa Nairobi kwa certain Airbnb, walipatikana na lines bana, lines kadhaa za Safaricom over sijui 1,000 na za Airtel mingi. You see, kuna mtu anaongezea Fuliza limit huko kwa ofisi, wanachukua mafuliza nini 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 nini. Walicon Safaricom over sijui ilikuwa 3M.
That's a little, man. That's a drop in the ocean for Saf.
It's a drop for them actually. You see, but with the help of the employee ndiye alikuwa anafanya hizi vitu zote. So you see, huwezi niambia Safaricom pia wajui hii story.
It's usually someone from the inside, bro.
So actually inakuwa someone from the inside.
It's usually someone from the inside, eh? So tuende number 4 ilikuwa some fans have never liked your content, shared anything you posted or commented on your work. Khaligraph said, ukipost Fally Ipupa DM Fally Ipupa. Ukipost Mulamwah DM Mulamwah.
Which is very true.
This is very true, man.
Because utasupport tu mwenye nakusupport jamani.
Yeah, vuna mahali unapanda. And that was it.
Yeah, utasupport mwenye nakusupport. We support those who support us, nothing changes. Yeah. But utajua aje? Ama mtu akikutext unaenda kwa page yake.
Ukiona, if someone comments, mtu, kuna wase wakicomment. Me actually say, man, most of these people, most of these prominent people, it's either number one ama hata maceleb, kuna watu wanahandlia accounts zao. They never usually handle their own accounts.
Exactly.
So those inboxes zenye unatuma, kuna mtu maybe anahandle hiyo account na hata kuna shida 10 times kukushinda.
Na hawezi ambia
Na atasoma hiyo content aseme, "Bana, mi nateseka hata kushinda huu msee, alafu hii message yako."
Alafu
Bro, you're not even feeling anything, bro.
hiyo ndio kitu watu wengi hawajuagi.
Yeah.
These prominent people, they don't look at the social medias.
They don't, they rarely go to the inboxes. Rarely.
Wenye hufungua hizo ni watu different. Hata kitu niligundua na hata waheshimiwa celebs, most of them if you call them, watu washikia simu ni watu, because that hiyo namba yenye ina spread ati ni yao, actually inakuwaga yenye si yake.
Ni mahandlers wao. Si yake. Maybe ni ofisi, maybe
Yeah. When you call someone else ndiye atashika hiyo namba.
to get their personal lines is usually hard.
Very, very hard.
Yeah.
Very. Hata kupata lazima ukuwe close naye, lazima akujue unless you are lucky.
Unless you are lucky. Yeah.
If you call, they won't even receive that. Sasa hiyo kitu pia watu wengi hawajuagi. Wewe ukiona sijui nani ako live ama ako on, wewe unadhani ni yeye, but it's not him. Unaona? So hiyo pia watu wanafaa kujua, but which is very true. Support, huwezi kuwa usikizi ngoma zangu alafu unanitext ati nikusaidie.
Unaniomba do aje?
I make sense. I make sense kabisa.
You know, that's tough, man. That's one thing I said. And then number two, if you are really seeking for help, I'd rather you go to the comment section.
Actually, comment section.
Ah, say uangalia comment section.
Comments au angalia.
Ah, angalia comments wataangalia, but inbox, ai, rarely.
Plus hapo kwa comment section, if you really need it, kuna tu msee.
Rarely.
Si ati kila mtu kwa comment section ati ajiwezi. Kuna watu, people are blessed. Taingia tu kwa comment section na aseme, ah, huyu acha nisikie anasemaje. Na sasa akusaidie maybe, unaona. But kuingia inbox ya msee, kwanza na feeling hiyo kitu, it's very very, ni kama tu chukue namba ya msee random, to assume he's not a celeb or shit, and then umtext ati I'm sick, sijui nini, then umtumie hizo mapicha funny funny.
Ngori.
A random person, that's so so disrespectful, by the way.
It's so, man.
The same way tu ukifanyia hiyo celeb, the only difference ni yeye ni celeb. Nyi muongee muziki, acha kuingia hiyo mambo ya sijui nini nini. It doesn't make sense.
Bro, hiyo kitu inakuanga shaingia umuona
These people sometimes, oh, wengine wako even in debt. Nilikuwa nasoma story ya, there's a guy I was reading his story, anaitwa, mi nilimjua kama Damon, anaitwa Ian real name.
a majority of them, man.
Yeah, aliact, uliona kama Vampire Diaries? This guy worked as Damon, sijui Damon.
That Demon.
Damon.
Yeah, that guy.
Is it Damon, Demon? I don't know. I can't recall. Me, I only knew Elijah.
That guy. Oh, that was from the originals.
Oh, mi naongelea the original. So Vampire Diaries hata sikuwa nimenini sana.
Though Elijah alirudi hadi kwa Vampire Diaries.
Yeah. Yes, kuna alifanya cameo, yeah.
Yeah, but that guy aliingia kwa debt ya over 6 M dollars. Wewe unamwona hapo akichekacheka kwa cameras nini, this guy is
Bro, sijui sasa shida, you want to live to that pressure. Unataka uplease. You want to meet the expectations ya fans wako.
yeah, by the
Mtu anakuona anasema, "Eh, huyu ni actor mkubwa, man. Why is he walking? Huyu ni actor mkubwa. Why is he riding a bicycle?"
Lazima tu ubuy gari
Eh, you're supposed to be driving a Ferrari. You're supposed to be see this and that.
That guy entered debt. Na hiyo time unapata wewe, na a lot of them hata hapa Kenya ako in debt but hawezi waambia. Wewe unaingia kwa comment section, sijui akusaidie, sijui you need 200,000. Yeah, anasema tu huyu sasa.
And that thing is crazy because now most of the time, let me ask you, for example, where if you dress to look nice, do you dress to look nice for yourself or for other people?
Okay, mi nafeelingi nikidress poa I feel more confident or nini, niseme aje, inanipeaga hiyo.
Yeah. Hiyo nini. So you do it for yourself.
I do it for me.
Do you know there are people who do it for juu the nini fans wana expect ukae poa?
Yeah, shauri yao. Fan,
Bro, hiyo pressure naye iko msee. Hata nisikudanganye.
pressure iko, pressure iko.
One day, one day podcast itajipa, will be known out there. And then sasa niambie, unafikiri utakuwa unatembea fua fua?
Okay, huwezi tembea fua, which is very true. But first of all, build it ni kuwa if you wear nice inakubamba wewe. So even if you do it, you do it for you. Then those people will, unaona.
But you know most of the people pia, hao pia ndio hujiingiza in debt. Because maybe, okay, fine, your fans expect you to dress in a certain way.
Oh.
And then you start living that lifestyle. Shida utasema, hey, now you know you have to keep up with that pressure.
Exactly.
Juu, sasa leo jana nilivaa vizuri, mbona leo nivae lazima umaintain that standard yenye ulijisetia. Unaona?
Yeah, by the
But maybe your financial muscles at that moment, they don't allow you to.
Plus watu ni wingi ya pressure. Ni aje unakuwa celeb then all of a sudden sasa umeacha kuingia hii kibuye yetu, umeanza kuingia sijui ile ya Kisumu inaitwaga aje. There's a shop hapa inauzaga nguo very expensive. Hata Jade iko pale tao.
Jade ilifungwa kitambo, bro.
Jade ilifungwa?
Ilikuwa Mega Plaza, siku hizi Jade hakuna.
Oh, that room, karoom kanakuwaga very empty.
Yeah.
Yeah.
Na sijui mbona Jade ilifungwa. Walikuwa na they used to have nice products.
Exactly.
Yeah.
But now ati because umekuwa celeb now unaachana na hao watu wetu, which is not bad. Kama uko na hiyo do ni sawa. But sasa kama bado hauna na ushaanza kuingia kununua hizo nguo and then do he sees, what do you do?
Bro, especially crazy.
So ni pressure watu hujiingiza. Unaona?
True.
Then unaanza sijui kuwa depressed, unaanza kuomba watu loans because now someone sees you are a celeb, anasema, "Ah, huyu acha nimpee. Unataka pesa ngapi? 300K. Ah, huyu atarudisha."
Najua atarudisha.
Unagongwa 300.
And then you fail to refund the guy, alafu tena inakuwa story ya auctioneers, then it's just a cycle, man.
Unaenda huko unaomba sijui. Exactly. Some people go as far as wanaomba family. Family inakuwa wanakupea do, wanajua huyu atarudisha. And then juu inakushinda kurudisha, unahepa, unatoka wherever unaenda, wewe wanasikia tu uko Mombasa huko, urudigi hata home.
Azziad was just chilling, bro.
Manze, it happened to Azziad.
Hey, bro.
Naona.
Hey, huyo dema.
Sasa now right now hata akihitaji loan, a genuine loan, naye anaweza mpea loan.
Hebu acha tunyamaze. Huyo anapenda stories za litigation, bro.
Walai.
Hey. Please don't come for us. We are still a young podcast just trying to find our way, man.
Manze. But what happened to her should not happen to people. Should learn from such stories. Ukisikia story ka mtu Mustafa, Cornell, people should just learn.
Yeah, true.
Plus there's this thing called handling money. Hii kitu sijui mbona tunasema kila siku, hii kitu watu wanafaa kufunzwa shule.
Yeah.
Na ifunzwe hii this mandatory period between primary to high school. Hapa ndio karibu kila mtu ameenda hiyo nini. Ifixiwe tu hapo so that mtu ajue venye anafaa kuhandle do. Watu wanatokaga huku nje, pesa ina come.
But I don't think ati kwa hii world we were all meant to be at par.
Yeah, very true.
Because if we are all wealthy, who will work for the other person?
Now we can't be all wealthy at the same time. We can be all wealthy, but not at the same time.
The same way kuna mse aliuliza hii swali na watu walimkujia. I don't know who it was. Akiuliza wase wa forex. Ati mbona wase wa forex wameinsist wase wa nje ndo ati oh wanawafanyia hizo training sijui nini nini. Why can't they do that for their own family?
Yeah. By the way,
Mbona hawajaifanyia familia yao?
do it for your family.
By the way, that's very, very true. Do it for your friends.
Yeah.
Kwani hawanaga marafiki?
Start from home, msee. Start from home.
Plus someone asked, bro, money works very, very. Mi nikipata place na natengeneza do. There's a story I read about the magic calabash. Sijui kama uliwahi soma mkiwa young.
Yeah, nakumbuka tukiwa watu, yeah.
If sahii ukipata hiyo calabash, you put in one of the rooms in your house, huwezi hata kubali tufike kwa hiyo room. Unaweza tuambie that room is locked because that's how money works. Ukipata place unatoa do na it's some place unajua someone can compromise. You can't just, niseme aje, huwezi tu ambia watu ati come sijui.
I think all this thing depends with how you are raised.
But
If you are raised in a family that, for lack of a better term, wacha niseme lacks, hawakuwa nayo. If you get this magic calabash, you will keep it for yourself. Unacheki? Familia yetu ilikuwa ina lack. I'm the first person kushika hii kitu.
So nikipea, nikitoa nje.
Yeah, unacheki? But if you are someone who was brought up in a family yenye kila kitu ilikuwa open, everything was done kwa table hapo hivyo.
Yeah, very open.
If there is something, hey, we, chukua hii, chukua hii, chukua hii. Mbona usishare na wase wengine?
The thing is, okay, you can share, but people, I don't know how people work with money.
That's what I'm saying. It depends with who you are.
Yeah,
Money can corrupt the mind.
exactly. It does most of the time.
It can corrupt you, it can corrupt your vices. Unacheki? You definitely, if I get an amount hapa, bro, ideally una expect maybe to split half half. Na tuseme mi ndo nilipatiwa in privacy. Unadhania ndakupatia half?
No. Yeah, by the way. Now you see something like that.
Unacheki? It's because you come from a side of lacking. Mi sina. Unaona, ama kwetu hatukuwa nayo. So you think that, oh, nikichukua more, it means I'll be able to sijui sort out 1, 2, 3 or 4, which is never the case.
That's now money working, corrupting the mind.
Yes, which is never the case.
Yeah. By the way. So unaona such,
Me, I believe, bana, me, I think, me, for me, I always think I was born different, msee.
so you see such stuff, watu wanafaa kuwa wanaambiwa so that you know. Sasa watu wa kuambia watu hizi vitu ndio hakuna. Unaona? The fact that money is like once, they're insatiable. You can't satisfy them all mpaka useme now bas, sasa mali imefika, nimetosheka.
Nimetosheka.
You cannot.
Never.
You see? Now without such information, and a lot of people actually are not privileged to be raised the way you were raised. Unaona? So to them wako na hiyo mentality ya hata angalia hata workplaces, start with where you work. Angalia tu environment around. Kuna tu those people wenye out for no good reason someone just sees you as a, niseme aje, anataka tu abishane nawe for no good reason. Unaona?
True, true.
Yeah. So hii mostly na forex, I was saying, tuseme umepata hiyo magic calabash, you are once sorted. Ndio sinatoanga tu do non-stop. So why, mbona ukuje uniambie
Ati nilipie, pay, sijui.
ati nilipie, sijui lipa, alafu nikwambie venye wewe pia unaweza.
Oh, man.
Doesn't make sense. If you can make that money, why don't you make money, live your life and do your private stuff? Now it's funny how people still fall for such trap, by the way.
People fall because they don't have an option, one. Number two, people, there is a high rate of unemployment. So someone anajiuliza ndatoa wapi do? And then also expectations, man. People expect, and I think in narrative inafaa kuchange. There's no it's written at yo usome, ukimaliza kusoma utapata kazi. Bro.
Sasa that was a sold narrative.
Yes.
Unaona?
The narrative by now inafaa kuwa imeanza kuchange.
By now watu wanafaa kuona ngori. Yeah, because people believe that way unafaa kusoma. Ukisoma sana sana after someone unapata mtu amegraduate akarudi akafanya degree ya pili ama akafanya hata masters nini, and then ako huku nje na anatembea tu zima masters na masijui nini.
True.
No, it's very easy someone falls to depression akiwa hiyo state.
Goes back to luck still.
Yeah, actually it goes back to luck.
Goes back to luck.
Yeah, there's someone without even high school papers. Ako tu mahali earning a lot of money more than you because of luck. So and me, I believe, hii kitu mi believe ni to energy, the energy you give. If you're a good person, you help, si lazima usaidie, but just be a good person. If you're giving out good energy, luck will always follow you. Good luck. If you're that person who gives out bad energy, it will just follow you. Unaona karatasi yako ilikuwa hapo, you are the one to be chosen for the job, alafu simu inalia ya huyu jamaa, anatoka, anaenda, someone else enters, anasema, "Ah, acha nichukue ya huyu jamaa," and that's it. Simple kitu kaa hiyo.
It's just luck, bro.
Yeah, it's just luck.
It's luck.
Unaona?
But also, in as much as it's luck, also in your mind, remember that luck favors the bold.
Usikuwe tu umekaa tu hapo ati, "Oh, me I'm lucky.
Tunangoja luck.
Me I'm lucky."
Ah, you will be lucky.
Bro, you must still work.
You will be lucky.
You must still work. A good example ni huu boy Roots akiwa Kilifi. Boy alidecide tu vuv, akadash kwa Roots.
But what was that surely? Bro,
The guy was desperate, tuseme.
He was desperate.
If genuinely huo msee alikuwa desperate na hakuna ati oh, PR move fulani ama PR stunt fulani hasa alikuwa anajaribu kupull. Huyo jamaa alikuwa unemployed, labda alikuwa anaona, "Bro, mi nimefika kikomo. Kwani what's the worst these people can do to me?" Maybe amefika ile point ya, "Ah, kama ni mbaya wacha wanishike wakinipeleka hata jela. Maybe jela is even better than the life that I'm living outside here."
It's better.
But bro, hey, hiyo security breach pia ilikuwa mbaya.
But the way he did it, bro, you don't just rush to a president like that. But ule ni president. It's very easy upigwe risasi, by the way.
Yange haezi pigwa risasi. Haezi pigwa risasi because number one is in close proximity to the president, so hujui hiyo bullet yenye umefire inaweza landia nani. Unacheki? Kuna vitu zingine angefanyiwa. That's why uliona wase walidash, wakaona, niliona ni kama mtu alimkula spear, sijui kama alikula spear ama kukula spear.
Ah, alimvuruta.
Alimvuruta na nyuma.
Alimvuruta mna nyuma.
Na vile alimvuruta, actually president alikuwa anaenda kuanguka.
Achana na huyo kijana, achana na huyo kijana. That was
Wachana na achana na, alikuwa anaenda kuanguka. Juu pia niliona kuna venye alikuwa ameshikana in all that tussle, unacheki? Which was crazy, man.
Plus huyu boy alifika aje akashika di rais?
Si timing. Aliona watu wamezubaazubaa tu hapa, wamezubaazubaa, akaona shwap, dash, one time.
Which is not a good thing.
Should not be happening like that because I expect if the president is making a brief ama hata kaa anaongea, kuna kuwa na hiyo buffer.
A distance. Sasa hizo ni changes.
Kuna distance but kuna buffer.
Ya chuma fulani hivi.
Kuna si chuma hata, security tu wamesimama hapo wakiface the crowd.
I saw that thing, ndio wana make hizo changes sahi right now, which is so unfortunate.
And it's funny, this is not the first time this guy ati mtu amedash kwake hivi.
Na apparently Apparently wanasema ni the same person.
Kwani these people don't learn? Aziz, kuna Garissa pia kuna msee alinini. Kwani ilikuwa this guy tena?
Wanasema ni the same person. Hapa alikuwa tuna there's some picture, nilisahau tu kusave hiyo kitu. There's some pictures I saw. You can nilisave. Let me try and check.
But sidhani kani ule wa Garissa. Ule wa Garissa alikuwa anakaa different.
Ni miwani tu na hairstyle. But you can never tell this guy.
Can't be that guy. I think kitu alikuwa anasema walikuwa na yeye kwa function fulani.
Walikuwa na the guy Before.
Before. President, walikuwa na president kwa function fulani before.
Meaning Alimfuata.
Maybe ile kwa function ya kitambo, maybe I'm assuming ilikuwa hii fund yenye alikuwa anafanya inaitwa aje?
Ilikuwa fund.
This fund, Nyota.
Nyota Fund. Juu the guy said What the guy told the president immediately alifika, nilisikia tu "I'm from Nairobi," and before hata amalize kuongea akakuwa grab.
Maybe it was that event. Wala si walikuja, walifika kama mwewe.
Hey, but has that thing ever happened? Okay, niliona watu walikuwa na compare between Uhunye na Ruth.
Ah, security ya Uhunye, man. Mi husema
Hiyo kitu iliwahi fanyikia Uhunye, but the guy even didn't reach to Uhunye.
Angekubaliwa. Bro, Uhunye, I don't know what's happening, man, to security ya umse. Uhunye security yake haukuwa unaonanga si wanaitwa Recce.
Ereke.
Yeah. Wenye wamevaa mask, hizo helmet, yes.
Wao wa black hawa.
Haukuwa unawaona. These guys were in a Prado ya grey tinted. Kioo tu ndo zimefunguliwa quarter. Unacheki?
Wakisoma rada.
Na hiyo gari engine ilikuwa ina run 24/7.
Ready for evacuation.
Ready for anything.
I saved those changes zenye wamemake hapa. That's what I'm checking.
Akina Maiyo si ametolewa, man, from the presidential escort unit.
Lakini was hizi ilikuwa makosa yake kweli? What if we upange watu alafu nini watu ndio wakose ku
I think for that change to be made pia labda wase kuna laxity fulani waliona.
Walianza kuwa nayo. Let me check.
Hiyo kitu niko nayo.
Inspector General of Police Douglas Kanja and Deputy Inspector General Eliud Lagat ordered the immediate overhaul of President William Ruto's security detail following a major security breach on May, ilikuwa May 24th, 2006 in Ganze, Kilifi County.
It's a lot, bana. So I think the changes were as follows.
Aya.
Mr. Noah Kirwa Maiyo from the Commandant Presidential Escort Unit to Kenya Police Headquarters Vigilance. Crazy. Hey, homse amefanyiwa amerudishwa kwa ofisi.
Amepelekwa kwa ofisi.
Mr. Judah Matthews Guio from the Deputy Commandant PEU to proceed on leave pending retirement. Huyu ni kama amefukuzwa.
Huwa amefukuzwa walai.
Aya, Mr. William Sewe from the CO Recce subunit to Commandant PEU.
Mr. George Kirera from Staffing Officer Personnel PU to Deputy Commandant PU. Mr. Josephat Sirma from Deputy CEO Reke Subunit to CEO Reke Subunit. Mr. Rere Kipkoech from Deputy ini SOB 1 to Kenya Police Headquarters Vigilance. Crazy. But yeah, hawa kuna venye alikuwa amelegeza.
That, bana,
Hata Trump sidhani kaa anaweza
mtu afike hadi akushike hiyo design mpaka aongee.
Bro. Hadi mtu alikuwa anasema, huyu jamaa kidogo alikuwa anaenda kuwa legend.
I know that.
Flag nilikuwa naona zinaenda kufly half mast.
That's how people hate. Plus, to make it worse, people hate this guy so much. Yenye hamfai kuacha kitu kama hiyo ina happen. Unaona?
Hapo wase walilegeza.
But it's good for him. At least Roots ali nini? Opo atasamea huyo kijana. Roots pia nilikuwa
Huyo kijana nilikuwa nasikia ni kama alipata kazi, man. Kenya Port.
Aliandikwa kwa port sasa.
Kenya Port Authority. Kuna story huyu msee alikuwa anasema.
Hopefully walimwandika job, man.
Yeah, ati nani, a man who stormed President Ruto's dais and interrupted his speech in Kilifi County on Sunday has reportedly been offered a job at the Kenya Ports Authority. Wakapost picha yake na huyo nini manager.
Oh,
Huyo anaitwa William Ruto pia.
Oh, hopefully manze. At least yeah, he saw an opportunity akaikimbilia.
Grabbed it, ran for it, ran towards it.
Yeah.
Alisema hataki mchezo. Yeah, and then number 5, some celebs have trauma of social harassment from people, so they view everyone as an enemy and just prefer their space. Hakuna kitu mbaya kama usaidie mtu ashai kutusi huko online. Kwanza wewe wenye hukutusi ndio huko wabaya. Mtu anakutusi kwa comments lakini inbox.
They drag
Hey, bro, leo nalala njaa.
anakubembeleza.
Sijui nini nini nini. Ni mbaya.
But I think ukiwa, that's why anasema when you're a celeb, make sure you have kama huwezi handle such stuff, if you don't have a tough skin, make sure you have a therapist.
If you don't have a thick skin.
If you don't have a thick skin, juu watu watakutusi. Kuna hata mi kuna celebs mi huangalia tu hivi na feelingi tu kuwatusi.
That one is bound to happen, man. Kama nani?
For no good reason.
Kama nani?
Sina taja jina ya mse.
Taja tu, taja.
Sina taja jina ya mse.
Juu kuna udem anaitwa nani, Lydia Wanjiru, si unamjua?
Lydia Wanjiru namtambua.
Yeye alikuwa anasema BBL amefanya juu ile matusi alikuwa anapata, bro.
Yeah, people can nini
Juu video yake ya kwanza kitrend, unajua alikuwa ameonyesha tu uso. Hakuwa ameonyesha the whole body.
The whole body.
So time watu wakaona whole body wakasema wow, wow, wow.
Kumbe hakuna.
Sahii sasa amesema nawachapia BBL moja moto.
But which I fail to understand. Because ukitupigia BBL, we know that shape is not even yours.
But at least ana feel ni kama kuna wase wana comment kwa nini yake anamwambia, "Man, you look nice," vitu kama hizo. You see?
Bro, me, I always say I will not allow someone's nini kuinterfere na my lifestyle.
Bro, you never know, you never know. Kuna tu ile mmoja, one person will hit you kwa hiyo spot mpaka useme eh.
I get high, I forget, I wake up tomorrow, I move on with life.
You never forget, man. Kuna there are just some comments that will just haunt you.
Yeah, but people, celebs wanalia huku nje. Yeah,
There are just some bad comments that will haunt you.
Yeah, but me, I choose to, hata if I hate you, I choose not to comment. Ama Yeah, nikutana na video yako TikTok ama wapi, not interested.
You'd rather be quiet.
And then haitawahi kuja kwa nini yangu tena. That's how I do.
Kwa timeline.
Haitakuja kwa timeline yangu. But you are a celeb, you should be ready for such. Sasa nakwambia, if you can't handle, we tafuta mtu ukae naye huko chini, akuelezea, akwambia hii kitu, by the way, it's like this, like this, like this. So choose how you gonna handle it, but ni hivi. Unaona, you expect hii, na expect hii, na expect hii. Expect kuoshwa na brands, hizi kupiga na surprise. Hizi ni vitu
Ziko.
Unaona.
That's crazy, bro, man. Kukuwa celeb bana. Si sahii ndo hii we are very busy, we want to enter this the space.
In the space, but the moment umeenter, sometimes unaweza hata regret. People have died because of this.
Depression, yeah.
Yeah. Unaweza nasema, but even Kimani Mbugua, kama si nini, kama si uceleb, I feel like kuna venye angesaidiwa.
Pressures are life too, bro. Pressures.
Pressures are life, yeah.
Pressure.
Kama si uceleb, kuna venye angesaidiwa, nini, because no one even knew him, nini, nini. But because you are in the limelight, nini, lazima ujaribu. You are not okay, but lazima ujaribu kuact sawa mbele ya watu.
You're the life of the party.
Yeah, so it messes people up.
Crazy, man.
So unajua Samsung wanakuanga na hii nini, hangout yao ya sijui Samsung sijui nini.
Wanakuwa na hangout? I don't even know.
Bro, but how will you know and you don't own a Samsung?
Yes, ni sawa. You do you own?
Even me, I don't own one.
Do Apple have a Hmm?
Don't worry, I'm getting there. Now, event organizers in Mombasa have announced an iPhone only party set for June 6 in Nyali with Android phone users, aka Timo, not allowed entry.
Si ni sawa. Si ni sawa. Mwende mringe hizo kamera zenu.
For quite some time I've always thought, mbona Samsung wanakuanga na hangouts zao, but iPhone hawana hizi hangouts? What does that mean?
I think Samsung si tu marketing strategy. Yeah, juu if you think of this, think of something yenye Apple haifanyi. Unaona? And people are like, no, if Samsung is doing it, mbona Apple nyi msifanye? I think that pressure, Apple wakaona, okay, let us give you what you want.
Yeah. But sasa hata mi nimekuwa nikijiuliza bana, Apple mtai kutuletea hangout lini?
Ni kiburi tu ya watu wa Apple.
Yeah, because every time mkilaunch maybe 17 Pro Max, 16 Pro Max, mbona msiite kihangout?
Simwache tu watu wa
Wase wakam to, because okay fine, you have good products and then
Yeah, by the way. But you see, compared to kwa umaarufu, I don't know how I'll put it. Apple has a name. Okay, Samsung has a name, but Apple has a name. A very big name.
So Apple feels like already washafika.
Yeah. So kutengeneza hangout, they feel that's too much. Plus hao washafika. You see? I think wameona tu let's do it for our people, but we really don't need it that much. Samsung needs it, but Samsung si ati imetengeneza jina vile, unaona. Iko na jina but si huwezi compare na Apple is always there. So that's why Apple I think walisema, acha sisi tusiweke.
Yeah. It's crazy. Hata si Apple, I think ni tu watu few wenye wanaona iPhone wamesema bro, wacha tuweke yetu. Since Apple hawatatuwekea, wacha tujiwekee.
Acha tuweke yetu. But if Apple sees that the company now, maybe they can do it.
Team not nice, that's an opportunity.
Team not, oh, hapo hata wasijaribu. Huko, rudini huko kwa Android. Do not try. Hey, pale mtapigwa risasi walai, trust me.
But siku hizi any Tom Dick and Harry can own an iPhone, bro.
Now that's shida ni alone bana. I don't know why Apple agreed to entering deals now.
Kila mtu anaweza own hizi simu.
Watu ama hata wakwenda kwa Apple.
Haku agree, maybe we kama dealer ama supplier umeona tu na unaona bana wase maybe hawezi afford this nini as of now.
Oh, naenda tu nanunua.
What do I do? I also need to sell these things.
But kukubali kupea kila mtu iPhone hapo na walichoma bana.
Bro man, hii kitu siku hizi same to Mercedes bro. Siku hizi naona tu barabara almost everyone ako na Mercedes.
Loan bro. Loan. Kila mtu ako tu na Mercedes, hata wenye hawafai kuwa nayo. They struggle to pay that car. Unaona? Juu pesa yako inakam, inakatwa karibu yote inaenda kwa Mercedes. Hapa ni inaitwa nini? Service, sijui fuel, sijui nini, because you want to keep up the image. Unaona? At the respect, the sijui nini.
Yeah.
Work with your class.
Standard. You want to meet the standard.
Mimi nasemanga work with your class. Unaona kwa hii class yenu mko wengi. Unaona? Kama ni Passo unaweza nunua. Nunua hiyo Passo bana. With time uta nini?
Uta elevate.
Nunua Passo. Si nyi wote mko kwa lami. Si nyi wote mnakimbia kama mmekaa. Shida iko wapi? But pressure inaingizaga msee, anachukua loan, anachukua gari. Niliona jamaa fulani, I can't remember the name, but ni kitambo, he was a friend to someone who owns, anaitwaga Zedi ama sijui nani, Zedi. He owns those lori za mchanga mchanga hizi.
Ah, najua.
You know Zedi?
Buzeki ama Zedi ama.
That guy anaown hizi lori za Tuko Busy, zimeandikwa Tuko Busy. Now his friend alikujaga akachukua, ilikuwa Mercedes fulani, ni kitambo, hizi Mercedes zilikuwa na hizo nimetoka hapo mbele juu hivi.
Yeah.
The guy alikuja akapigwa auction nyingine hatari kwa nyumba tu. Ilikuwa drama vibaya sana. And those people took the car. Na alishalipa do kwa hiyo gari. The funny bit ni hawakurudishi do.
Yeah, man, hiyo yenye umelipa hata maybe you are 75%, bro.
They don't refund you the money. They take the car and they go with it.
Same to this hawa pikipiki tu hawa. Si ni the same.
Kwanza hawa pikipiki nasikia ni worse. Hawa nasikia wanakuorganizia diwezi. I don't know how true that is, but
Bana bro, ukikaribia bro, bike inapotea tu all of a sudden.
I have a boy tulisoma naye. I don't know how it went. Yeye akakuwa msee wa bike. He had a new Honda alichukua kwa hao watu. Kuna tu day saa 2 watu wamemchukua hapo, watu wawili. Ati unaweza tupeleka, na walikuja tu straight kwake, unaweza tupeleka Kibos.
Yeah.
Akaona ni saa 2 watu bado wako barabara, plus Kibos watu bado wako.
Ni karibu, Kibosi ni hapa tu.
Akaenda from Kondele. Alifika wakaingia chuom, watu wakashuka, wakamwambia shuka kwa hii pikipiki. Wakamtolea mapanga na mavisu, wakamwambia tutakukata na tukutupe hapa ndani.
Ish.
Acha hii bike. Akapanda bike, Na akaenda. Now, I saw the immediate jamaa mwenye alikuja, mse wa bike kwa hiyo barabara, akamwambia, "Bana, wamenyang'anya bike, si tufuate wewe?" Jamaa akamwambia, "Zi." Turns out this guy alikuwa na hao watu. So alikuwa anawafuata nyuma. That's how the boy lost a new Honda.
Na maybe alikuwa anakaribia kumaliza loan.
Alikuwa very, alichukuliwa na mamake, alikuwa anaimaliza. Alibakisha sijui pesa, sijui ilikuwa 10K. 10K ndio alikuwa amebakisha.
That is so sad, man.
That's how that bike went. So hizi vitu za loan pia, that's why mimi sizipendi.
Crazy. Heri nichukue loan ya bank, ni buy hiyo kitu one off, and then nikisha buy, nikuwe nikideal na bank.
Na ulipe bank. Actually, that's very, very easy.
Hiyo ni easier.
This is loan life, watu mi naogopaga loan ba.
Na mimi.
Hey,
Bana, mi kukuwa na deni ya mtu, hiyo kitu huwa inanipatia stress fulani.
Inakunyima tu stress.
Inakunyima, mi nakupea.
Inakupea stress.
Bana bro, au you can't, hauwezi ishi in peace. Hata kulala.
Huwezi. If you find money, unaona tu ulipe huyo jamaa nini. So loan life haikuwagi juu ya pressure. Watu wa Apple ni mwende tumpige sherehe. Na hata nikawa ni vizuri hapo kwa gate, muangalie kama ni a loan au ingi. Waache.
Nasema ni wannabes.
Let me tell you, they are si ati I'm attacking girls, but kuna wasichana wataomba ma iPhones waende hizo places just to show off na Okay, hata wanaume, but men, ukifanya hiyo bana, you is a bitch.
Hata wanaume pia bwana. Buda, why are you abusing this man?
No, no, unaomba aje? Sasa wewe pia si unipe hiyo yako basi mimi pia niende nayo.
Mi siwezi hata hiyo story ya mumeingia mahali alafu unaambia mtu nipige picha. Hiyo kitu mi huchukia bana.
Why you attacking me, please?
But it is true. I just want you to know, bana.
What?
I really hate that thing, man.
No, come on. Your phone has a good camera. If your phone has a good camera, we go.
Have you ever seen me tell you to take photos?
You have never told me actually.
Yes.
Apparently, sijui mbona.
Yeah. Why?
Because you post No, you don't post them.
Nazipost wapi? To make you feel jealous.
Those photos, you have them so that it can, niseme aje, it can revive your memory.
Yeah.
I enjoyed this time. There's a day, a time I was at this place. Inakukumbushaga tu.
Me, for me, if I go to a nice place, one thing I always say, I don't want to take photos there because in my mind, I always say, like, I want to come back here. Yeah. I want to come back here to feel the same experience.
Yeah. But you know when you are busy, because mtu kaa wewe sasa, unaweza enda a place, then you won't go back.
You see?
I'm so sure ni places ngapi umeenda, you won't go back.
If it's a place that I genuinely want to go back, bro, I'll find my way back to that place. Nothing will deter me, nothing will stop me.
Walai.
Ndarudi.
Seja. Sisi tutaomba simu, bro. Sisi let's continue with our kuomba simu. Si bora tumepiga picha smart smart.
Hapana bana, mwache kusumbua watu bana.
Na shida, the funny bit, shida inakuwa tu watu wa iPhone. This iPhone guys.
Alafu tena shida tena wanatuwatakingi. Ati akishapiga mtu picha atakaa na hizo mapicha.
Which is very true. That phone of yours sijui iko na picha zangu ngapi.
Si nakutumia, kwani mimi nafanya nini na picha zako kwa simu?
Oh, okay, unanitumiaga ndio. But sijui nini happen na watu wa iPhone. Akikupiga picha ili atume tu hizo picha. Hey, stress.
Si ni number one, hauna Apple share, sanda share aje na wewe.
Yeah, that's very true. WhatsApp.
Nikituma WhatsApp pia utaniambia kwanza kuna kitu nachukianga kama hiyo instruction. Tuma kama doc. Bro.
So simu umepiga na simu unaniambia ni kutumia kama document.
Alafu utanikaza, utashinda umenianda nikaa ni deni. Bro, hujatuma?
Actually.
Hey man, si utume. Bro, kwani relax.
Oh. Guys, uko na kabambe, piga picha na kabambe yako, live in peace.
Piga picha na hiyo ndo class yako at that point, at that moment.
Yeah, actually turns back to you nilikuwa nasema live through your means, manze.
Piga na hiyo kabambe, relax.
Acha kuforce. Kama haiwezi, haiwezi tu.
Yeah. Cut your coat according to your size, bro, man.
Yeah, cut your coat according to your size.
Yeah, speaking of which, man, kuna nini fulani nimeona bana, jamaa fulani alikuwa Al Capone, hiyo club in Nairobi, man. Jamaa alispend 1,033,400.
Oh, I saw that shit. Bro, that thing was true. Si ati iko nini?
Bro. Hiyo kitu ilikuwa kweli. Acha nikwambie vitu huyu msee alibuy hapa. Martell XO alibuy tatu at 45,000. Lakini there's no way mtu mmoja atakunywa hizi vitu zote. Maybe ilikuwa party ama alibeba wasee haya. Moet alibuy eight, moja ni 8K, 18K alibuy tatu. NSCVS 1 liter mbili 13,000. NSC XO mbili moja ni 45,000. NSC VSOP mbili 21K. Yega mbili 6,500.
Aya, Del Monte ya Keringet 20. Bana, mtu alikuwa na party.
Ni party.
Nimeona tu Keringet 20 nikasema, "Hey, bro, but a million."
That was a party. That was a party. But what if, think about it the other way. You know what happens in these clubs?
Kuna kuosha do, but still there's a story that was also coming out. Imefika point yenye sahii clubs wanalipa wase kufill the joint. Wako na wase sijui walikuwa naitwa mafila girls ama kitu kaa hiyo. Wenye wakifika hapo, tunajua vile maboy upiga sema, "We, hiyo joint kuna madem." Yeah. So that's what they do.
Kuna madem ndio ni come.
Because now they know, but it's crazy. Why should I pay people to, man?
Sell, it's a selling strategy. Someone said if there was a bar, a men's only bar, hiyo utapata watu. If there was a female only bar, unaweza funga hiyo bar. Females won't come.
But wanaume pia wanaweza enda huko.
Females only bar.
Tafuta mademe.
Huwezi ingia juu si wamesema ni females only. So you can't. But haita judge you, ladies, they go to clubs to be seen. Mi nimeinteract na wasichana wa clubs. Most of the time haikuwagi hata ni hiyo mambo na sherehe. Wanataka tu kuonwa na kupea watu pressure online.
Umevaa sijui aje, sijui nini nini. Yeah, which is true, man.
Which is true because if you wanted to a drink, kama unataka kunywa pombe, ni nakudeter kununua tu hiyo pombe, uende nayo kwako, you drink, uzime tu ukiwa home, kesho uamke asubuhi and no one will even know.
Maybe hauna DJ kwako.
Bro, mixes ziko online. Chukua tu headphone, weka full volume.
Search huyo DJ unataka kusikia.
Search what, ama ingia tu YouTube, weka hapo kwa screen, Chukua headphone.
Hauna speakers za club kwako.
Buy headphone. Ushavaa headphone upige piga tei yako.
But there's just a lot of factors. Unajua kuna pia watu wenye wao wanasuck on hiyo energy ya wase wengine. So being maybe in those social spaces ndo hiyo ndo inabamba.
Yeah, with the noise, the what.
But that's crazy, man. If you have a million to spend in a club, bro, hey, some of us are suffering outside here, bwana.
Bana mita, bro. Ai, mita naye ni mingi.
Remember them. But anyway, tukimalizia, yeah, Arsenal finally won the Premier League.
Mita naye. After 22 years.
We can't get enough of them, man. These guys are everywhere.
Lakini hata wa celebrate juu the last time walibeba hiyo cup hata M-Pesa haikuwa invented.
22 years 9 ngore.
22 years ni mingi, hawajazoea the nini.
22 years 9 ni mingi.
Niliona that club pale chini Berlin. Hiyo daily Berlin imejaa na jezi ni tu Arsenal. Mpaka watu wengine wakatoka wakaacha watu Arsenal hapo.
Vile inafaa, man.
Because the whole club was just red and white. Arsenal, Arsenal.
Arsenal everywhere.
Yeah.
Yeah, ilikuwa crazy, but I really liked vile nani alisema. Museveni bana. Alisema bana, you people, you should not be celebrating this thing. Ugandan President Yoweri Museveni has publicly dismissed calls to celebrate Arsenal's Premier League triumph, arguing that Ugandan leaders should focus on poverty eradication and development instead of foreign football hype.
Okay. So how okay. Apart from focus, hatuwezi kuwa serious juu ya job tu peke yake. Bro, people like live and die every day. Let us celebrate when we are still here.
I think kitu ilimkasirisha ni historia huu speaker.
Oh, who speaker?
This lady, yeah.
Lakini you are
Bro, mi niliona, uliona, lakini those policemen can also be petty. Hadi ile nguo yenye walikuwa nasema libaya a million.
Ikachukuliwa.
Yani imewekwa kwa lori fulani ya makarau, imebebwa tu hivi inapelekwa. Na hiyo manekini yake, nguo.
Nguo. Bro, kwani huu mama? Lakini it's funny, how can you be in Uganda and you own a Rolls Royce Cullinan? But that's niko na hiyo list ya magari yenye alinyang'anywa.
Na marange. Bana, huyu mama pia alikuwa mngori.
Doesn't make sense, bro.
Huyu mama alikuwa mngori.
Na unataka kuniambia this government ndio wamejua?
Bro, focus on poverty eradication.
No, ndio government imejua sahi. These people, there was
Definitely, maybe walikuwa wanafanya nini yao pole, uchunguzi wao pole pole.
Hakuna. Hii ni tu No, I don't hate on him.
Don't hate on Museveni bwana.
The thing I hate on African governments, mnajifanya tu ati jueni best yangu sitakushika sahi.
But wacha tukosane.
Tukikosana hivi, bro, hiyo gari unajua. So the Ugandan police seized several personal luxury vehicles belong to the outgoing Speaker of Parliament. Anaitwa Anita Annet Among. Haya. Let me give you there was a Rolls Royce Cullinan.
Kuna Rolls, kulikuwa na Rolls Royce, niliona Range.
It was a luxury car costing 3.4 billion Ugandan shillings.
Ukishasema Rolls Royce hufai kusema luxury. Already we know it's a luxury car.
It's a luxury. Okay, you know.
Yeah. Yeah. People know, everyone knows, man.
But kama hujui shauri yako. That's a hiyo, there's a Range Rover. Ziko si hata moja, multiple high Range Rovers zilichukuliwa. There's a Toyota Land Cruiser fulani hapo, hii mpya, you know it. Hii yenye wameandika Toyota hapo mbele.
Bro.
Ilichukuliwa.
Na akanyang'anywa gari zote zenye gava iliwahi mpea mpaka za retirement.
That's what I'm saying. Focus on poverty eradication. That's it. Simple. Yeah, tukimalizia, what will you tell wase?
Manze, be safe and pray for Kenya if you're a prayerful person.
Yeah, man. That's it. Episode 10.
106, man. Yeah.
We are out.